Ya jarida, mjadala hapa umeshika kasi. Mjadala tayari umekuwa ukiendelea katika mapumziko hayo ambayo tulikuwa nao, na nataka nawe pia nikujumuishe kwenye mjadala huu ambao umekuwa ukiendelea hapa, nikimjumuisha sasa hivi wakili Shadrack Mbowe ambaye ni wakili katika mahakama kuu hapa jijini Nairobi ama Kenya nzima hii kwa jumla, na vile vile tunaye mwanauchumi Joseph Kioko ambaye tayari ameshaweza kutuchanganulia masuala mbalimbali ambayo yanafungamana na hotuba za Jumanne. Nataka pia nimpatie tu fursa kidogo Shadrack naye aweze kutuambia yake, lakini naye nataka nimpeleke katika hotuba ya Rigathi Gachagua. Kwake aliiangaliaje ile hotuba ya Rigathi Gachagua siku hiyo ya Jumanne? Kumbuke aliweza kuzungumza mengi tu pia naye wakati wa kula kiapo chake. Rigathi Gachagua ulimwangaliaje? Kwanza alipokula kiapo alionekana kidogo kama maneno mengine yanampita ama hakuwa amepewa karatasi yake ajisomee. Kwako ulimwangaliaje kama wakili siku ile, bwana naibu rais?
Naam, mwanzo wacha nishukuru kwa mwaliko na nisalimu watazamaji na wasikilizaji wetu ambao wanasikiza katika pande zote za ulimwengu.
Naam.
Kwa kweli nilifuatilia hotuba ambayo naibu wa rais Rigathi Gachagua na rais William Ruto ambao waliitoa pale katika uwanja ama uga wa Kasarani, na kwa hakika kwa upande wangu, na nasema kwa unyenyekevu sana, ni kwamba kwa mtazamo wangu niliposikiza hotuba ile ya Rigathi Gachagua kidogo nilikuwa nafikiria bado tuko katika zile vita ama zile vuta ni kuvute za pale katika kampeni.
Kampeni
Na kwa mtazamo wangu ni muhimu sana tunapoendelea mbele, ni muhimu sana naibu wa rais basi akaweza kuelezwa ya kwamba kampeni zimekwisha, ni wakati wa kazi. Ofisi ambayo wakati huu ambao anaifanya kuioccupy ni national office. Ni ofisi ambayo mwanzo inafaa ihudumie ama anafaa kufanyia kazi Wakenya wote kwa jumla, iwe wale ambao walikuwa wanaunga mkono upande ule mwingine pengine wa Azimio ama upande ule mwingine wa Wajackoyah na pengine wa Mwaure. Kwa hivyo lazima mwanzo ajikumbushe ya kwamba kazi rasmi imeanza. Mkutano ule ambao tulikuwa nao katika uga wa Kasarani ulikuwa shairishi, ilikuwa thibitisho kamili ya kwamba tunaposonga mbele tunasonga mbele kama Kenya moja, kama watu moja, kama jamii moja. Kwa hivyo mwanzo vita ama sauti ambayo nilikuwa nasikia ni kama tunaendelea na zile vita inafaa ipunguzwe. Na pili, kulikuwa na ile alikuwa anajaribu kuashiria kwamba wanarithi serikali ambayo haina pesa. Kwa hivyo jambo hilo ni jambo ambalo Wakenya wanafaa kufikiria sana, kwa sababu naam, wanarithi serikali ambayo kwa mkono mmoja haina pesa na mkono mwingine wanajaribu kuahidi wananchi ya kwamba gharama ya kuishi ama the cost of living itashukishwa chini.
itashukishwa.
Kwa hivyo mambo ambayo tumekuwa tukiona kwa njia pengine ya ishara, tuliona pengine the cost of fuel ikipanda juu, ile si ishara dhabiti ya kwamba pengine the cost of living itashuka chini.
Naam.
Kwa hivyo kwa mtazamo wangu kwa sasa ni wakati ambapo wazungu wanasema it's a wait and see. Na bado tuseme mwanzo wa ngoma ni lele, kwa hivyo tunaanza tu ngoma.
Kwako wewe sijui uliangaliaje hotuba ya Rigathi, hususan kwangu mimi nikiitazama nilikuwa naiona anakaa kama bado yuko katika malori yale ya kampeni, bado alikuwa na ile jazba ya kwamba tunataka kushinda kiti, kama haijaingia akilini kwamba ashashinda kiti.
Mi nadhani ni muhimu saa ingine tukiangalia haya mambo tuiangalie pia kihistorikia.
Naam.
Turudi nyuma kidogo ndio tumuone akija kufika hapo alifikaje. Huu ni mtu alikuwa yuashikwa kila Ijumaa. Serikali hii ya Mheshimiwa Uhuru ilikuwa imemnyamaa sana. Akijitokeza hivi sijui ana kesi, sijui mara hivi, kama mtu na familia yake pia ilidhalilishwa mara mingi. Ushaona? Kwa hivyo ile uchungu ni kweli anao. Pili, hata siasa hii ilivyoisha, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia yeye mwenyewe hakujibeba vizuri, kuambia Wakenya bwana, siasa inkwisha, sasa tuwape tu support serikali ya Mheshimiwa Ruto na naibu wake Rigathi, tusonge mbele.
Tusonge mbele.
Pia kuna mtu bado alikuwa yuwatonesha, na hii campaign pia kiujumla haikuwa campaign ya uhusiano mwema, ilikuwa campaign ina chuki, ilikuwa na makali, ilikuwa na vicheche kalikali. Kwa hivyo Rigathi alipopata, naibu wa rais alipopata nafasi yake mbele ya umati ambao ni wafuasi sugu wa UDA, Ilikuwa muhimu aoneshe hao wafuasi wake kwamba hii serikali ya mahasla ni serikali ya mahasla. Mimi sisemi kama kuna uzuri ama kuna ubaya, lakini ilikuwa muhimu, ni nafasi yake kubwa ya kuelezea yule mtu ambaye alikuwa akituma watu wamdhalilishe, yule mtu ambaye alikuwa akituma watu wamuumize, kwamba sisi ndio tumeingia mjini. Hivyo ndio twafaa tuishi. Mimi sidhani, lakini ni siku ya kwanza. Hiyo ndio kitu mimi narudi hapo, siku yake ya kuna sherehe mingi atakuwa nazo.
Ya kwanza.
Jana alikuwa na magavana Mombasa, pia aliongea vizuri, labda alimwambia yule DCI rudini Kiambu. Cheche zote zitaenda zikipungua, akiambiwa sasa yeye mzee ushatoka kuwa MP wa Kirinyaga, sasa wewe ni naibu wa rais, ukiongea dunia ya kusikiza, Kenya yote ya kusikiza, pole pole tu. Hizo vitu vyote mimi nadhani vile mwenzangu anasema ndio mwanzo wa ngome. Na tuelekea. Mimi nadhani atakuwa vyema, ataleta jamii zote pamoja. Nimemwona leo asubuhi katika mtandao alikuwa na kikao na mheshimiwa mstaafu Raila Odinga. Hizo vitu za kupunguza hasira. Kila mtu, manake hata wale masapota sugu wa mheshimiwa Raila wana uchungu. Hawa wengine wanshinda pia wao wanakumbuka vile waliteswa. Kwa hivyo polepole tu, hiki kidonda ndio chapona. Kwa hivyo tusikiria harakishe sana, tukatae kufuatilizia maelezo ya daktari.
Naam. Naam, lakini katika sherehe ile ambayo ni kubwa kwao, nyote mtalijibu swali hili, ilikuwa ni nafasi ya kuonyesha Wakenya hii si sherehe ya hasla peke yake, ni sherehe ya wanaazimio na hasla. Hayo yote yamekwisha. Sisi tunabaki kama Wakenya, taifa moja.
Hiyo alimwachia pole. Hiyo alimwachia Mheshimiwa Rais. Unajua sheria ni ya Mheshimiwa Rais kuapishwa na kupewa viungo ama zile stakabadhi za serikali. Rigathi hakupewa katiba, Rigathi hakupewa ile sword. Aliopewa hizo vitu ni Mheshimiwa Ruto, rais wa Kenya. Yeye alivyoongea alituleta sote wa Kenya pamoja.
Naam.
Lakini Rigathi mwanasiasa ndio ni naibu wa rais. Yeye alicheza kama vile yafaa acheze.
Sijui unaliangaliaje swali.
Lakini kidogo kidogo, unajua tulikuwa na wageni pale katika uga wa Kasarani na kuna pengine kuna zile hulka matabia ambazo pengine kidogo unafaa ufiche.
Naam. Naam, kweli. Wageni wakiwa hufai kuzionyesha.
Naam. Huo ndio ulikuwa mtazamo wangu. Kwa hivyo nilikuwa nafikiria kwa sababu yeye ni naibu wa rais, anafaa ku assume ile capacity ya a statesman. Na ukiwa a statesman kuna jinsi ambayo unafaa kuzungumza, kunafaa kuwa na ile some level of decorum. Hata yule ambaye rais anaondoka, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, anafaa pengine unampea tu heshima tu kidogo. Kama ulikuwa na malalamishi, ni ukweli na nakubaliana na Bwana Kioko ya kwamba kulikuwa na malalamishi, amepitia mambo mengi, mambo mazito, kushikwa katika zile Ijumaa kadhaa ambazo aliweza kushikwa, pesa zake elfu karibu milioni karibu 200 na kuchukuliwa na serikali katika ile asset recovery. Kwa hivyo yale ni mambo pengine kibinafsi mtu kama wewe yatakupea machungu fulani, lakini unapochukua zile ama ile hatamu ya uongozi, kumbuka lazima zile ama yale machungu ambayo unayo kama binafsi, lazima pengine uiweke pale, wanasema pale katika chini ya carpet. Ukiweka pale unaongea kama mtu ambaye number one unajaribu kuelezea Wakenya ya kwamba ni ukweli kuna mambo ya uchumi yamekuwa magumu, na tukisonga mbele tuko na mikakati 1 2 3, mimi nda support ama ndampatia basi rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Ruto, nampatia support fulani. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, na nasema pia bado kwa unyenyekevu, ni kwamba nikidhania hakuwa na matayarisho thabiti ya mazungumzo yake katika uga ule wa Kasarani. Ilinikaa ama pengine niliona ya kwamba pengine mwaliko ule wa kuzungumza ulikuja kwa kighafla.
Kwa ghafla. Hakuna cha ghafla, kwa sababu kama naibu rais ambaye alikuwa anafahamu kwamba atakuwa na nafasi ya kumwalika rais mpya ambaye alikuwa ndio rais wake, yeye kiongozi wake, na hisi alifahamu kwamba angezungumza kwa wakati ule, Bwana Kioko.
Alijua. Alijua. Mimi sidhani kama kuna makosa alifanya. Mimi nadhani hii yote ni siasa ya UDA na siasa ya Hasla na Kenya Kwanza. Pale wametoka. Unajua ni muhimu tuelewe pale wametoka kuja kufika pale wamefika.
Naam.
Serikali iliyopita iliwadhalilisha sana. Serikali iliyopita hata katika kampeni zao, hata viungo vya dola za nini, machifu waliwalaumu sana.
Machifu waliwalaumu sana. Naam.
Na kuna wakubwa katika serikali walikuwa, hata unakumbuka kuna ule PS moja alikuja na barua akasema huyu mtu tulimfuta kazi maana yake aliiba relief food, sio? Na barua, yani kuna vitu walifanyiwa kama watu. Kwa hivyo hiyo labda si mimi nakubaliana naye kwamba labda angetulia kidogo atafute mahali kwengine, lakini wale wafuasi wake sugu wanamjua naibu wa rais kivingine, wanamjua kama mshambulizi hatari sana, wanajua ni mtu wa kuongea na kujitetea. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa nafasi kubwa na akaitumia. Mimi naona aliitumia vizuri, ashamaliza hayo, ashatoa yale alikuwa yanamkera. Sasa wacha angalie vile atatumikia Kenya. Kama hilo ndio maswala alikuwa anamkera na ameyatoa kwa moyo, ile itwa kizungu amevent, sishaisha.
Tusonge mbele.
Sasa tusonge mbele, lakini akiyaregelea sasa hapo ndo patakuwa na shida.
Na, sawa sawa kabisa. Kuna swala zima ambalo tumeweza kuliona pia likijitokeza juzi Kakamega, Ayub Savula na gavana wake. Je, mnatarajia kwamba katika serikali ya Ayub Savula na Fernandes Barasa, mmoja tayari ashasema yeye alilazimishwa kufanya kazi na mwenzake, mnaona kutakuwa na utendakazi shwari kati ya hawa wawili na wameapishwa jana?
Kweli ukijaribu pengine kukadiria mambo ambayo yatakuja kutendeka hapo baadaye, ni cha ukweli ni kwamba kulingana na walivyoanza kufanya kazi yao kama gavana na deputy ama deputy governor, ni ishara tosha ya kwamba the future ya ile leadership yao itakuwa na mshike mshike ama itakuwa na wasiwasi. Kwa sababu umeona mpaka deputy tayari ameshachukua msimamo ya kwamba yeye ni co-governor, yeye si naibu wa governor. Kwa hivyo wanapofanya pengine kama ni pengine kuappoint wale pengine wale CECs wa county, yule naibu ameshachukua mtazamo ama msimamo ya kwamba yeye anafaa kuwa na nusu mkate na huyu mwingine achukue basi nusu mkate. Kwa hivyo ile si ishara mzuri sana. Na hii pengine ni zile tamaa za kibinadamu, zile za kutaka kuchukua zile hatamu za uongozi. Na si jambo la busara sana ukiniuliza, kwa sababu yule naibu anafaa kuwa na unyenyekevu, anafaa kunyenyekea akijua kwamba unapoitwa upigie watu wengine makofi, wakati wako utafika pia wewe utapigiwa makofi.
Naam.
Kwa hivyo yeye kama naibu, sheria inamruhusu kwa pengine tukielekea uchaguzi ambao ni wa mwaka 2000 pengine 27 kusimama kama gavana ama kusubiria aongojee mpaka hatamu ya gavana Fernandes itakapoisha, basi aweze pengine kuomba basi ile support ya Fernandes aweze pengine kumrithi kama gavana wake. Lakini ukitazama kwa mtazamo wa kina sana, ile ni ishara pengine ya kukosa nidhamu, kukosa adabu ambayo haitapeleka pengine ile kaunti ya Kakamega mahali ambapo inafaa katika huu muundo msingi wa majimbo.
Naam.
Mimi nadhani alipayuka tu, labda kwa nlewa au ulevi tu, manake yeye hatuna hakika.
Hatuna uhakika wa hilo lakini. Naam.
Manake ukifikiria kama mtu ana kichwa kizuri, hata mjaapishwa, hujaingia, hujakaa kwa kiti cha naibu wa gavana, lakini sasa wewe umeshaanza kumdharau yule mtu ambao kwa tikiti yake mulishinda pamoja. Pili, mimi naona anacheza siasa za mwaka 2027. Ushaona? Lakini ama anajaribu kumuiga naibu wa rais Ruto. Lakini Ruto hakuna mahali alisema yeye ni co-president.
Co-president.
Yeye alijinyenyekeza na akaanza siasa zake chini ya maji vizuri kutoka mwaka 2013, mwaka 2017 ndo akaridhi eneo ambao Mheshimiwa Uhuru ametoka. Kwa hivyo haya mambo yote kuna, mimi naona kuna ulevi, kuna tamaa, kuna ujinga, yote hayo. Ingieni, watu wamewachagua, ingieni mtumikie wakazi wa Kakamega. Wao ndio wamewapa nafasi wafanye kazi kama gavana na naibu wake. Mkianza vita siku ya kwanza, kwa vile wewe umekuwa mwanasiasa, unajua Savula ni mwanasiasa, huyu mwingine ni technocrat.
Mwenzake ni naam, ni mtaalamu.
Sasa wewe ushaanza mtaalamu, ushaanza kumdhalilisha huyu technocrat kwamba mimi ndo najua siasa zote hapa Kakamega, wewe hujui kitu. Mkianza kupigana siku ya kwanza, watu wa Kakamega watafanyiwa kazi lini? Na nani atakuwa na hiyo fikra ya kusema wewe ulianzisha vita, kwa hivyo nyinyi watu huyu mzuri wewe ndio mbaya, ama wewe ndio mzuri huyu ndio mbaya? Mimi naona hapo ameipoteza.
Mwisho wa siku ni boma moja tu litaonekana kwamba limechafuka.
Mwisho boma moja litaonekana.
Naam.
Hata wakati ule Mheshimiwa Rais Ruto alikuwa amedhalilishwa sana na Uhuru. Hakuna siku hata moja aliamka akamkosea kiwazi.
Naam.
Yeye alikuwa yuavumilia tu, wacha akisifia miradi yote ya serikali.
Na akisifia miradi yote ya serikali. Naam.
Ni saa ile tu mambo ya BBI kidogo ndio tulianza kuona akijitokeza, lakini bado hakujitokeza moja kwa moja.
Hakujitokeza moja kwa moja. Naam.
Kulikuwa na hekima kidogo ya kupigana na mkubwa wako, aliomba turekebishe hivi hivi.
Aliomba turekebishe hivi. Naam.
Sasa huyu mwingine ndio mimi ninakwambia ulevi, upumbavu, ushenzi.
Sawa, tuangalie swala zima la maneno makali.
Pole pole kwa kutumia maneno hayo makubwa lakini makali, lakini katika uongozi, wajua huu ni uongozi mpya umeingia.
Naam.
Uongozi mpya umeingia, mtoto wa Nasiri anshinda, uongozi mpya. Makueni, Gavana Mutula Kilonzo ameingia, uongozi mpya. Nairobi kuna kijana mpya ameingia anaitwa Sakaja. Ukiangalia Kenya ni viongozi wapya vijana wameingia. Kwa hivyo ni muhimu tukirekebisha, turekebishe na ukweli.
Naam.
Kama wewe umeingia katika hii kiti na siasa za kitambo ambazo tunasema zinkwisha, lazima uambie ukweli, hivi unkosea.
Naam.
Otherwise tutabeba tabia mbaya tuziweke mbele.
Je, serikali inapoanza shughuli zake sasa hivi, upinzani nao pia umesema kwamba wao wanafunga vibwebwe, wako tayari kuwa upinzani. Kalonzo akisema kwamba yeye haogopi kuwa upinzani. Joho jana pia akisema kwamba ukiwa upinzani si ati ni kifo. Wako kama mchanganuzi wa siasa, unaangaliaje sasa upinzani kwa nafasi yao ile ambao sasa hivi wamesema wataichukua na wacheze nafasi yao kama wapinzani?
Na baada ya tangazo lile la mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya IEBC kumtangaza rais wa sasa kama yule ambaye amechaguliwa na wananchi, tuliona ya kwamba Rais William Ruto alianza kuwarai, tukianza kwa mfano wale independent candidates ili kupunguza ile vuta ni kuvuta ambayo tulikuwa tunatarajia pale katika bunge ama katika seneti. Na baadaye pia tukaona ya kwamba kwa ishara alijaribu akawarai na akafaulu kuwarai wale viongozi wa chama cha UDM ule katika the northeastern part of this country waweze kumuunga mkono katika safari yake hii ya kuongoza Kenya kwa muhula wa miaka 5 ambao pengine tunatarajia. Lakini cha muhimu sana ni kwamba tunapokuwa na serikali ni muhimu sana kuwe na upinzani. Upinzani una provide ama unaleta ile ambayo inaitwa katika kimombo checks and balances. Ndiposa tusiwe na serikali ambayo kazi yake ni kukula mpaka chakula ambacho pengine walipewa wakichunge kwa niaba ya wananchi. Kwa hivyo ukizingatia pia kiini ama chanzo ama pengine maana ya kuwa na upinzani, upinzani una provide ile inaitwa pengine a government in waiting. Kwa hivyo mtu ambaye anajitayarisha pengine kumrithi ama kumng'atua Rais William Ruto katika uongozi ama katika mamlaka mwaka wa 2000 pengine 27, wakati ni huu. Wakati ni huu wa kujipanga, kuanza kukosoa zile pengine ama kutaja zile doa ama dosari ambazo anaziona katika serikali ya William Ruto. Kwa hivyo unaposikia mtu kama Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye anajitayarisha. Kalonzo Musyoka ukiangalia umri wake haujasonga sana ukiuzingatia pengine na ule ambao nimesikia Bwana Kioko akisema mstaafu Right Honorable Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka lazima pengine aanze kujipanga kwa sasa kwa kuchukua ile nafasi ya upinzani. Yule pengine Joho pia ni vijana tu. Joho tu ni vijana, ni watu ambao pengine walipata nafasi za uongozi mapema. Kwa hivyo yeye pia ako na jukumu kama ni mtu ambaye ako na maono ya mbali. Kwa sababu lazima ukuwe na maono, lazima ukuwe na tamaa pengine ya kukalia kiti kile.
Kuwa mtu fulani.
Yes.
Naam.
Kwa hivyo yale maono ndio yatakupatia motisha ambayo itakusaidia kuanza kuona zile checks and balances, kukataa kuraiwa, kukataa zile peremende na switi ambazo pengine tumeona William Ruto anajaribu kupea wale watu wengine.
Raila Odinga amerudi nchini, mwenyewe amesema alikuwa Zanzibar kidogo kwenda kutuliza bongo, ndio arudi sasa, arudi na kasi na nguvu zaidi na ari. Amesema kwamba yeye labda ataanzisha maandamano. Maandamano yake raundi hii yanaenda katika mahakama kwa sababu ndio anahisi ni kama ndio waliomcheza. Unaiangaliaje kauli kama hizi na kurudi kwa Raila baada ya pumziko hili ama baada ya kupigwa kwenye uchaguzi?
Mimi na kwanza nampa pole sana mzee Raila. Manake alidhani kwa vile wako na system atashinda, sio? Na akawa na system, manake miaka hiyo nyingine yote amekuwa akisapotiwa bila system. Hivyo ndio tuliambiwa, hivyo ndio akiimba ya wananchi.
Alikuwa akiimba nyimbo ya wananchi. Naam.
Sasa wakati huu ndo alikuwa na system, lakini akasahau wananchi, akasahau kwamba wananchi ndio kila kitu.
Naam.
Na mimi nadhani ukweli wa mambo bila madharau, Kwamba mzee Raila ni muhimu astaafu katika siasa hii ya Kenya.
Kwa nini?
Watu hawezi kukataa mara tano alafu bado warudi. Wawe wankukataa wizi, wawe wankukataa ukweli, wawe wankukataa.
But lakini hajasema kwamba anataka
Na haya maandamano ambayo yanaashiria sasa hii, tumetoka msimu wa siasa kali kwa miaka 4 kutoka handshake ifanyike. Serikali haijafanya kazi, maanake kuna mrengo wa Ruto, kuna mrengo wa Raila na Uhuru. Serikali iligawanyika katikati, kieleweke na tangatanga.
Kieleweke na tangatanga.
Miaka 4 tumefanya siasa. Sasa hii kuna serikali mpya, tuipe nafasi. Hata yeye mzee apumzike. Nani amwambia atoke Zanzibar? Angebaki huko Zanzibar tu, akae na familia yake, watulie. Kenya tuangalie, tuipe serikali hata siku 100 za kwanza tuone.
Lakini Kioko kwa wafuasi wa Azimio wanahisi kwamba haikwenda sawa kwao, wanahisi labda kidogo walichezewa ngware mahali.
Sawa, wanahisi walichezewa ngware, wakaambiwa walete nini hii stakabadhi zao na evidence zao kotini, hawakuleta. Mahakama Kuu ikasema ni upuzi. Lakini sawa, kuhisi ni sawa, lakini huu wakili wajua kuna tofauti ya kuhisi na kuna tofauti ya kuleta stakabadhi za ukweli kotini. Kama hazikufika, hizo ni hisia zako tu, na hisia zako, hatuwezi ishi Kenya na hisia za watu fulani. Na mimi sijadhalilisha watu na sijawadhalilisha wafuasi sugu wa Mheshimiwa Raila Odinga. Kuna vitu vingi Mheshimiwa Raila amevileta hapa Kenya. Demokrasia ile tunayo leo hii, kwamba mahakama inasema ama IEBC inasema polling station ndio kitengo cha mwisho, yale yote yanatoka hapo polling station ndio finali. Imebadilisha uso wa siasa zetu za Kenya, kwamba kuna mahakama ya juu inaitwa Supreme Court ambao watu majaji wanapeana haki zao na watu wanatumikiwa vizuri. Hayo mambo mengi ni Raila alitutetea na wafuasi wetu tuwashukuru. Lakini kuna hiki kitu kimoja labda kimemkataa, na kama kimemkataa labda Mwenyezi Mungu pia ankataa usipate. Shukuru, upumzike bana.
Ya Mungu tumwachie Mungu, ndo anaojua zaidi. Tukimaliza kipindi kwa dakika moja tu, kauli yako ya mwisho.
Naam, najua kulingana pengine mahali nimeketi wa Kenya ama tuseme wana hasla wana pengine tamaa ya kuona Rais William Ruto na naibu wake pale Rigathi Gachagua wakitekeleza majukumu yote ama pengine ahadi zote zile ambazo walipeana. Kwa hivyo ukisema kwa kimombo kuna a lot of expectations. Kuna a lot of expectations kutoka kwa wananchi, wanatarajia mambo mengi yafanyike. Lakini mzungu pia anasema ya kwamba with a lot of expectations also comes a lot of disappointment. Kwa hivyo ni vizuri sana watu waweze pengine kupunguza zile expectations zao ambazo wako nazo kwa serikali hii, waweze kumruhusu Rais William Ruto na naibu wake waweze kufanya kazi. Tuone pengine baada ya miaka 5 tuweze kusahihisha zile nakala zao. Tuseme pengine wamepita hapa, wamepita hapa, ama wameanguka hapa, wameanguka hapa. Kwa hivyo kwa sasa lazima tuwe wengi wa subira, tuombee viongozi hawa wetu na pia tumkaribishe bado Right Honorable Raila Amolo Odinga aje hapa, ametusaidia sana katika demokrasia hii. Pengine hajakuwa na bahati ya kuwa rais, lakini contribution yake katika uongozi wa taifa hili, hata yule pengine William Ruto rais sahi amefaidika sana kwa sababu ya jitihada zile ambazo.